Ndugu zangu, kwa miongo kadhaa sasa duniani biashara inafanyika kama biashara huria, na tunapozungumzia duniani, na kwa kuwa sisi ni sehemu ya dunia, na sisi Tanzania tuko hivyo hivyo, kwamba biashara ni huria, kumekuwa na ushindani huria. Lakini katika utekelezaji wa taratibu hizo, shirika la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo UNCTAD mwaka 1980 liliona ni vyema, na kwa kweli hali halisi imethibitisha hivyo, kwamba huwezi kufanya biashara za kiushindani ambazo zinakwenda bila utaratibu unaoeleweka, zinafanyika holela. Lazima kuwe na utaratibu unaoongoza shughuli hizo za kibiashara. Kwa hiyo mwaka 1980 shirika hili la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo, United Nations Conference on Trade and Development, walipitisha taratibu na kanuni za kudhibiti vitendo vinavyofifisha biashara duniani. Kwa lugha ya Kiingereza vinaitwa The Set of Multilaterally Agreed Equitable Principles and Rules for the Control of Restrictive Business Practices. Sasa kanuni hizi zikaleta mambo mawili. La kwanza, zikaleta sheria za kuongoza ushindani duniani. Ilikuwa ni misingi ya kutunga sheria za kuongoza ushindani duniani, na sehemu zote wamezitumia hivyo, na sisi tulifanya. Lakini tukio la pili baada ya haya ni kuja kuwepo kwa siku ya ushindani duniani, ambayo lengo lake ni kuelimisha wananchi kuhusu, au wadau kwa ujumla wake, kwa maana ya wafanyabiashara, wananchi na washiriki wote katika sekta mbalimbali za kiuchumi, juu ya umuhimu wa kuzingatia kanuni za biashara ambazo zitafanya utendaji wa kibiashara uwe halali, uwe na fursa sawa kwa wote, kwa maana ya level playing field. Na sheria zetu tulizozitunga kutokana na hizo set of principles ambazo waliseti hao wenzetu, kuna mambo kadhaa ambayo yanazuiwa kwamba yakiachwa yawepo yatafifisha ufanyaji wa biashara halali katika nchi yetu. La kwanza ni vitu kama kupanga bei. Washindani hawaruhusiwi kupanga bei ya bidhaa wanazozifanya. Hairuhusiwi kukubaliana kupunguza uzalishaji kwa maana ya output restriction. Hairuhusiwi kupanga kugawana zabuni baina wa zabuni kwa nia ya bid rigging, lakini mikataba yote ile ya kufifisha ushindani hairuhusiwi. Kwa maneno mengine, washindani hawaruhusiwi kula njama za kufanya vitendo ambavyo vitafifisha ushindani baina yao, na kwa maana hivyo kuwa na athari kwa walaji kwa maana ya misingi ya bei, na hata wakati mwingine kuwapunguzia maeneo ya kuwa na chaguo ya kufanya biashara zao. Sasa katika kutoa elimu na kuelimishana kuhusu hii hali ya nini kifanyike na biashara ziende vizuri na watu wote wafanyikiwe, kumekuwa na siku ya ushindani duniani ambayo katika dunia nzima inaadhimishwa tarehe 5 Desemba kila mwaka. Tunachokifanya leo kama alivyoeleza afisa wetu wa habari ni kwamba tunafanya uzinduzi wa wiki hiyo ya ushindani duniani kwa nia ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wiki nzima ya kutoa elimu na semina mbalimbali kwa kupitia redio na kukutana na wadau ana kwa ana ili waweze kunufaika na elimu hiyo, na kilele chake kitatimia siku hiyo ya ushindani duniani ambayo ni tarehe 5 Desemba. Na kwa utaratibu kila mwaka inatolewa theme. Theme ni kauli mbiu. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo kwa mwaka huu wa 2023, theme yetu inasema kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Prioritizing Socially Sensitive Sectors, ambayo sisi kwa upande wa Tanzania FCC, ambacho ndio chombo kilichopewa madaraka ya kisheria ya kulinda na kushajiisha ushindani na kumlinda mlaji dhidi ya vitendo hadaifu na kandamizi katika soko, tumeitohoa na kuiita pia kwa lugha ya Kiingereza ni Cartels and their Harmful Effect on Consumers, lakini nikitafsiri kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni njama baina ya washindani na madhara yake kwa walaji na watumiaji.
Kwa hiyo hiyo ndo kauli mbiu inayotuongoza katika wiki hii tunayoianza leo na ambayo itahitimishwa rasmi tarehe 5 mwezi ujao. Sasa katika kusherehekea kwa wiki nzima hii tutafanya mambo yafuatayo. Kwanza, tumeandaa semina kwa wadau mbalimbali katika kanda mbalimbali za nchi yetu kama ifuatavyo. Tutakutana na wachimbaji wadogo wa madini katika kanda ya Ziwa, hususan katika mkoa wa Shinyanga. Tutakutana pia na wazalishaji na wasambazaji wa mbegu na maua katika kanda ya kaskazini, mkoa wa Arusha. Tunakutana na wakamuaji wa mchuzi wa zabibu, ile concentrate ya zabibu ambayo inatumika kutengeneza wine na juice na vitu kama hivyo, na mafuta ya alizeti katika mkoa wa Dodoma. Tutakutana vile vile na wafanyabiashara na wenye viwanda katika nyanda za juu kusini, mkoa wa Mbeya, na tunakutana na wakulima wa korosho, kwa sababu sasa hivi ni msimu wa korosho. Tutakutana nao kule Mtwara, wote kuwaeleza kuhusu masuala ya kupanga njama, wajue ni kitu gani na kwa namna gani wao kama wadau watajiepusha na vitendo hivyo ambavyo vinafifisha ushindani na kurudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu. Lakini katika sehemu hizo hizo kuna redio zile za maeneo, nazo tutazitumia katika kutoa elimu kwa watu ili waeleze. Sasa tumefanya yote haya kwa sababu sisi kama mamlaka ya udhibiti, regulator, tuna wajibu wa kuwakumbusha wadau wote wakiwemo wafanyabiashara kufanya biashara zao kwa kuzingatia sheria na kanuni na misingi ya ushindani. Tuna wajibu wa kuwaelimisha wananchi ili waelewe kwanza serikali yao inafanya nini katika kuwalinda na kuhakikisha hawaathiriki na vitendo kama hivyo, kwamba visiwepo katika nchi yetu, na namna gani wanaweza kuvibaini pale vinapokuwa na viashiria vya kuwepo na kutueleza sisi kama mamlaka tulio na uwezo wa kisheria kama taasisi ya serikali tuliopewa jukumu la kisheria kuweza kuvishughulikia pale vinapoonyesha dalili ya kutaka kuwepo na hivyo kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Sasa kilele kitafanyika hapa hapa katika ofisi zetu za FCC Dar es Salaam siku ya tarehe 5, na mgeni rasmi mwezi ujao wa Desemba tunatarajia atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji Mbunge. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwajulisha umma wa Tanzania kama nilivyosema kuhusu maadhimisho haya ya wiki nzima ya siku ya ushindani duniani na sehemu mbalimbali itakavyofanyika. Pili, nitoe wito kwao kuhudhuria kwa wingi katika semina wale wadau niliowataja katika maeneo yao, lakini vile vile kwa sababu kutakuwa na vipindi vya redio, niwaombe Watanzania wenzangu popote pale tulipo, hata kama hatuna utamaduni wa kusikiliza vipindi na redio, basi angalau kwa wiki moja hii tuweze kujiwekea utaratibu huo wa kusikiliza ili tuweze kunufaika na yale yatakayokuwa yanazungumzwa. Niwaombe pia ndugu zangu wa vyombo vya habari kutumia wiki hii kurusha hayo maelezo yatakayokuwa yanatolewa katika semina na vyombo mbalimbali vya habari kuhusu wiki ya ushindani, na siku ile ya tarehe 5 ya kilele mje kwa wingi zaidi kuliko hata mlivyokuja leo, ili kupitia kwenu umma wa Tanzania uweze kupata elimu ya umuhimu wa masuala ya kuzingatia kanuni za ushindani katika kufanya biashara. Kwa mara nyingine nawakaribisha tena siku ya tarehe 5 ya kilele, na wanashukuru kwa kuja na uwepo wenu hapa leo. Asanteni kwa kunisikiliza.